Buenos días, buenas tardes, buenas noches, mis alumnos, mis amigos, mis compañeros también. Bienvenido a tu canal de español o de castellano con tu profesor Borja o Burhan, lo que quiere. Bueno, hicimos como los números de cardinales, pero hoy vamos a estudiar los números ordinales, porque, bueno, hay tipo dos de los números. Entonces, tipo cardinales ya hemos hecho mucho, mucho tiempo y eso como cardinales habla sobre cantidad y los números ordinales hablan sobre posición. Entonces, vamos en Swahili. Karibuni katika chaneli yako au chaneli yenu ya kujifunza Kihispania, Kitaliana, Kireno au Kihispania au Castellano na mwalimu wako Burhan. Tukiendelea mbele na madarasa yetu, leo tunasoma namba ambazo namba tumeshasoma nyuma kama tulivyosema, hicimos o ya hemos hecho, tushafanya namba za cardinales 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 mpaka mia au mil, tumesoma namba na tunazijua. Mtu anaweza kutaja mwaka wako, ukataja na gari ngapi, nyumba ngapi, na yani kitu kama hicho, na pesa ngapi. Hizo ni namba za cardinales. Kwa hiyo namba za cardinales kama alivyosema zinachukua cantidad tipo kama kiasi. Kwa hiyo ordinales hizi zinatumia position, yani kama position au kusema inaweza kuchukua position kama wa kwanza, wa pili, wa tatu, cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, la kwanza, la pili, anategemea na kitu kama Kiswahili hatufafanui Kiswahili. Kwa hiyo kama mtu wa kwanza au ng'ombe wa pili au farasi, punda, ngamia, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, kitu cha kwanza, cha pili, cha tatu. Yani nafahamisha kwa njia yapo ili nifahamike wapi tunatoka, wapi tunakwenda. Kwa hiyo tunaenda huku kunako position, tumetoka katika hizo kiasi, kwa hiyo tunaingia katika hizi position. Okay, tukawa tulivyosema tumesoma los números cardinales tumezisoma 1 2 3 4 5 hasta 100 o 1000 o depende lo que quiere. Alafu kuna los números ordinales primero, segundo, tercero, kwa ziko la kwanza, wa pili, wa tatu, tuseme kama hivyo. Katika ordinales ambayo kuna agenda na numbers, kwa tunaweza kusema kuna sifa ya kiume na ya kike na kiume na wingi, umoja na wingi. Kwa kitu kinaweza kuwa kimoja au vinakuwa viwili, vina sifa ya kike ya kiume au sifa ya kiume kimoja, yani kitu kama hivyo. Kwa hiyo tukiingia katika darasa letu leo la los números ordinales. Haya, kwa hiyo tunaweza kusema moja, mbili, tatu, wa kwanza, wa pili, wa tatu, tofauti hata spelling wanafanana kidogo. Okay, kwa hiyo tukianza hapo, kitu una sifa kiume ya kike, naweza nikataja sifa ya kiume kwanza, lakini tutafafanua tu kidogo. Mfano ukisema wa kwanza, mfano tunazungumzia el primero, el primero. Kwa hiyo mfano kwanza primero wa kwanza, segundo, primero wa kwanza, segundo wa pili, tercero wa tatu au cha tatu, cuarto wa nne, quinto wa tano, sexto wa sita, séptimo wa saba, octavo wa nane, noveno wa tisa, décimo wa kumi au cha kumi, inategemea na kitu gani. Kwa hiyo hiyo unaweza kupeleka katika sifa ya kike, primera, segunda, tercera, mfano cuarta, quinta, séptima, octava, novena, décima. Kwa hiyo tuna kama tulivyosema kuna sifa kike na kiume, kunapeleka hali ya wingi umoja. Kwa hiyo tunakuja hapo mpaka hizo namba 10, lakini zipo wa 11, 12 mpaka kuendelea kwa 100, lakini kwanza hizi hapa mpaka 10 kidogo ndio muhimu sana, kwa sababu si sana watu kuzungumzia mtu wa 100 itokezee, lakini sana Bueno, la primera casa, nyumba ya kwanza, el primero barco, boti ya kwanza. Entramos en el primero barco, tunaingia boti ya kwanza, yani kitu kama hicho. Kwa hiyo kile cha kwanza, cha pili, cha tatu ndipo tulipo leo hapo. Bueno, lakini ipo mpaka mfano 11. 11 kuna njia mbili eh. Kuna décimo primero, 12 unasema décimo segundo, cha 13 sema décimo tercero, décimo cuarto, décimo quinto, décimo sexto, décimo séptimo, décimo octavo, décimo noveno, décimo noveno, alafu na vigésimo ya 20, cha 20. Kwa hizo namba zinaendelea mbele tu mpaka juu huko. Kwa hiyo lakini sisi tunazungumzia mpaka hizi 10 tu, primero, segundo, tercero, kitu kama hicho hapo. Kwa hiyo ukisema yo soy primero, ni ya kwanza, voy a entrar en la primera tienda, naenda kuingia katika ile duka la mwanzo au naingia duka la kwanza. Estoy aquí en la primera casa o la tercera casa o el tercero habitación, chumba cha tatu. Kwa hiyo hizi kuna zimo katika mazungumzo kama namba nyingine na zinatumika kama ukitumia namba huku na huku, unaweza kutumia kitu vile vile, cha kwanza, cha pili, cha tatu. Nataka kununua mkoba wapo wapi? Wapo watatu, hebu nione mfano. Kwa hiyo ule mkoba wa tatu, mfano la primera, la tercera bolsa, mkoba wa tatu. Yo quiero comprar esto, sí, no, no, no esto, eso la tercera, hiyo ya tatu, au la tercera bolsa, mkoba wa tatu. La tercera mfano fruta, tunda la tatu, au la segunda, mfano mpaka hapo. Bueno, la primera vez has estado aquí ya, ushakuja hapa, ulikuwepo hapa muda? No, es la primera vez. Yani bueno, vez, la primera vez, mara ya kwanza. Vez kama ile mara, kwa hiyo mara ya kwanza, la primera vez, mara yangu ya kwanza. Kwa hiyo wengine wanasema la primera vez au la primera vez, au unasema unaweza kuambiwa la primera, bueno, otra vez, tena, mara nyingine. Última vez, mara ya mwisho, última vez, mara ya mwisho. Kwa hiyo unatizama kitu kina sifa kike, unaenda na zile zile vitu vyake vya kike kama article, kama preposition au kama videmonstrativo au possessivo, unavitumia vya kike, vya kiume. Kwa hiyo unaweza kusema mfano ukazungumzia naenda kuingia el primero coche o noveno coche, gari ya tisa, gari ya tisa. Kwa hiyo unazama coche ina sifa kiume, el coche, kwa hiyo unatumia zile cardinales, ordinales za sifa ya kiume. Kitu kikiwa sifa ya kike unatumia katika nini los números de ordinales za kike, za kiume, au sifa kike, sifa ya kiume. Nadhani mpaka hapo tumeelewana. Mfano naweza kusema bueno, estamos aquí, estamos esperando nuestro amigo, pero aquí he visto como una bolsa y ahí hay dos bolsas, pero yo quiero comprar este o esta bolsa, la primera, que tiene color rojo, quizás una ambayo una rangi nyekundu. Kwa hiyo hapa ni mazungumzo madogo tu nilikuwa nazungumza, lakini kusudio langu nataka ufahamu kwamba jinsi gani unaelezea hizi namba za ordinales, yani unaonyesha kitu kwa sifa, kwa position tuseme. Nadhani mpaka hapo nimeeleweka. Sigue todo recto, nenda moja kwa moja. Gira a la izquierda o a la derecha, pinda kushoto au kulia. Ahí verá la primera tienda. Deja la primera tienda, pale utaona duka la kwanza, lakini liache duka la mwanzo. La segunda, ahí se vende, yani la pili mle ndo mnamouzwa.
Pengine umeagizia kitu, unataka kitu na wewe kama aliochukua mwenzako au simu, mle ndio mnazouzwa. Kwa hiyo hizo kikiwa kitu tienda unatumia primera, tercera au kitu kama hiyo kwa AA. Ikiwa mfano barco au coche, kwa hiyo unatumia primero, segundo, tercero, kitu kama hicho hapo. Kwa sifa za kiume zipeleke kiume, kike kike. Hizi hapa kama hapo nitatoa labda mifano miwili mitatu, na mtu anaweza kucomment nikamwandikia hapo kama kiquiz kidogo akajibu inavyotakiwa. Kwa hiyo hizi ni ndizo namba zetu za ordinal. Hizi hazitaki mifano mingi kwa sababu hapa unataka kufahamu tu cha kwanza, pili, cha pili hivi, cha tatu kipi, sifa yake ya kiume kipi, sifa yake ya kike kipi. Mfano la tercera puerta, mlango wa tatu, entra ahí, ingia kule. Mfano unatafuta dokta, bwana dokta wa jino wapi? La tercera puerta, entra por ahí, ingia kule mlango wa tatu. Unafahamu? Me espera ahí, nisubiri kule. Wapi? En la tercera, mfano la tercera tienda, duka la tatu, au el tercero coche. Mfano kuna grupu la wageni naingia wa nini, waingia. Bueno, el primero coche entra 20 personas. La segunda, el segundo se entra tipo 15. El tercero se entra 30 personas. Entonces entramos por aquí, tuingie hapa, likija hili nenda hili. Kwa hiyo unadisia gari ya kwanza, gari ya pili, gari ya kwanza inaingia watu ngapi, ya pili inaingia watu ngapi, ya tatu inaingia watu ngapi. Kwa hiyo ile gari ya kwanza usije ukasema uno ukataja namba za cardinales kwa kuwakilisha vile, utafahamika, lakini sio sahihi. Kwa hiyo kuna sehemu zinaingia namba za cardinal, kuna sehemu zinaingia namba za ordinal. Hii hata Kiswahili tunaweza kusema hivyo, inafahamika panapo namba. Mfano gari labda useme gari namba 1, kuna ukisema gari namba 1 lakini iwe imeandikwa ile namba, gari namba 1, namba 2, namba 3. Namba 1 inaingia watu ngapi? Namba 2 inaingia watu ngapi? Ngapi inaingia watu ngapi? Ya tatu inaingia watu ngapi? Lakini ukisema gari ya kwanza, hapo utakuwa umezungumzia ordinal. Lakini ukisema gari namba 1 imeandikwa pale, hiyo imeandikwa gari namba 2, gari namba 3, ziwe zimeandikwa, ndio unazungumzia cardinales. Lakini ikiwa hazijaandikwa pale, kwa hiyo unaweza kusema gari ya kwanza, ya pili, ya tatu, ndio utofauti wake kama hivyo. Kitu kimeandikwa, mfano duka namba 1, mlango, mfano umeingia supermarket au umeingia nani katika mall, maduka yana namba, duka namba 3. Kwa hiyo hapo utakuwa ushafahamu, lakini umetumia cardinals, lakini hajaandikwa maduka, duka la tatu, mlango wa kwanza, pili, wa tatu. Kwa hiyo pale ndo natumia ordinales. Nadhani hata Kiswahili kwanza kitu rahisi sana ukichukulia kwa Kiswahili, kwa sababu sisi ni Waswahili tunasoma Kiswahili. Kwa hiyo kitu kichukua Kiswahili alafu ukishafahamu Kiswahili unazungumza vipi na huku unapeleka vile vile, basi inakuwa simple, sababu hata baadhi ya vitu sisi Waswahili tunasomesha mfano kwa Kiingereza au kwa lugha nyingine, tujalie kama watu wa historia au watu wa skuli biology, mada gani na vitu vingi sana tunasomesha kwa Kiingereza, unakuta unachukua muda sana, lakini ukisomesha kwa Kiswahili unakuta unachukua muda mfupi sana. Kwa kazi yako ni ku calculate na kuweka sawa mwenyewe unavyotaka kuzungumza. Mfano Kiswahili safi, mtu anasoma tour guide atapewa historia pengine ya mti huu hapa huu hivi ndani na terminology ndani yake, sawa. Utausoma vizuri, utadisia vizuri, kwa sababu umesoma kwa kile Kiingereza upate, lakini urahisi wako sasa usome Kiswahili, mti huu ukiubinya hapa ukatoka maji, unafanya hivi na jani hili unafanya hivi hivi na hivi, basi tayari wakati unajua lugha unakuwa tayari ushaseti, isipokuwa wewe unatafuta zile terminology katika kile kitu. Kwa hiyo unakuta urahisi wetu hivyo. Hata unakuta wazungu wanasomeshwa vitu pengine kwa Kiingereza kwa lugha yake, ukija Mspain anasoma kwao kwa lugha yake kile kitu, huyu anasoma kwa lugha yake, sisi tunasoma kwa Kiingereza. Ingaje ni lugha yetu ya pili tuseme kwa Kiingereza hapa kwetu, lakini pia kuna ugumu hata watoto wetu tunaona skuli. Kwa hiyo tungekuwa tunasomesha kwa Kiswahili nakuta simple. Hii haina maana kama ameleta Mkusanyiko wapo maneno mingi, yani nakusudia kwamba kitu ukakisoma kwa lugha yako ni mwepesi kukizungumza. Hata unaposoma tour guide ndo wingi sana, atasomesha historia kwa Kiingereza, yote iko hivi sawa. Ni vizuri kwa sababu zile terminology unapata kuelezea vipi, lakini kitu kwa kisoma kwa Kiswahili kikakaa kichwani tu ni sawa sawa kwa umeingia translator pale, unaambiwa hivi au hivi na hivi, jamaa kama mtu anaunga hivi na hivi, unahadisia, unatoa ripoti kwamba umechukua umetoa, kwa hiyo unakuta simple. Nadhania tu hapo tumefahamiana. Kwa hiyo hata hii lugha, hata haya tunasoma cardinales na ordinales, ukizisoma kwa Kiswahili ukisema bwana, nyumba ya kwanza, pili, ya tatu, ukushafahamu kwa Kispaini inasema ya kwanza, pili, ya tatu inasema vipi, unakuta simple kabisa, unahadisia tu. Kwa hiyo hapo tutaishia hapo katika namba za ordinales, kwa sababu cardinales tushazisoma, ordinales za kubwa, zichukue sifa za kiume, zichukue sifa za kike. Kiangalie kitu chako, sifa ya kike, sifa ya kiume. Kikiwa kimoja unapeleka, unatia, unaacha kidole a tu, sifa ya kike, ya kiume o. Ikiwa vingi unatia as au las, unasema na kule mwisho unatia s, inakuwa au a es. Kwa hiyo kitu kama hicho hapo unakuwa ushafahamu, tushasoma umoja wingi, kitu kikiwa moja kwa vipi na vipi kinakuwa wingi. Mfano a, kitu kimasikia a ikiwa kingi inaitwa as, ikiwa o inakuwa os. Unafahamu mpaka hapo? La primera, las primeras. Mfano ukisema somos primeros, sisi wa kwanza. Kwa hiyo kitu kama hicho hapo. Bueno, gracias por todo. Nadhani tumeelewana katika somo letu la los números ordinales. Gracias por todo. Adios. Tutaonana katika madarasa mengine. Gracias.